A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, mashekhe wangu hapa, watu wazima wangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada niliyopawa mimi kuzungumza ni dori ya almarhum Sayyid Ali Husseini Khamenei katika masala ya dini, siasa na jamii kwa jumla. Lakini kabla sijapanda hapa, yuko bana hapa anichokoza, ansikia nilivyotambulishwa kwenu, anaambia la, wewe jina lako siku hizi ni hili. Nikamwambia ngoja nitakutangaza mimi. Akaniambia au sisemi. Nikamwambia nitakutangaza, lakini kwa heshima yake nitanyamaza, sisemi ni nani kwanza. Hii ni mada pana nzito na ina kina chake kirefu sana. Sayyid Ali Hussein Khamenei ni mtu ambaye ukitaka kumshambua basi labuda iwekwe semina, si nusu saa kama hivi. Semina ya si chini ya siku 3. Wajua, mara mingi tunazungumza maneno ya wakubwa waliotutangulia au waliokuwa kwenye hatamu nzito za jamii, lakini heshima ya kupawa wale watu hatuwapi kama ipasavyo. Fikiria tu mtu ambaye amerithi uongozi kwenye dola kama Iran baada ya Imam Khomeini ashike yeye kwa muda mrefu kuliko Imam Khomeini, alafu utamweleza vipi kwa nusu saa? Taban kila mmoja ajua alipoondoka Imam Khomeini alishika Sayyid Khamenei, lakini yaliyotokea kutoka ujana wake, namna alivyoingia kwenye harakati, namna alivyoingia kwenye jeshi, mambo ambayo yashafanya, mambo ambayo yanamfika yeye mpaka mkono wake mmoja ukawa kama umepooza, na mpaka kifo chake. Wewe unapaswa kuangalia Ahlul Bait tu, utajua huyu alikuwa mfuasi wa kweli wa Ahlul Bait, kwa sababu hakuna Ahlul Bait hata mmoja, nafikiri mwaweza kunikosoa mashehe, ambaye alifariki anlala. Fani ya kuwazungumza watu kama hawa ni kuielewa Qur'ani. Leo pia nilikuwa nikizungumza Kibaha, nikatumia sura ya wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Ni sura ambayo kwa kuiangalia ni fupi na nyepesi kwa kuiangalia kwa upeo wa juu juu, lakini ukitaka kuizamia ndani, hii ndiyo sura ambayo inaonesha baina ya sisi na wanaotulekeza njia, hasara iliyoko tunapopoteza watu kama wale ni hasara ipi? Kwa sababu pengine sisi hatujafikia uumini, tuko kwenye ubinadamu, tumekuja kwenye Uislamu, pana daraja mbili juu hatujafika, waumini Alafu tufike kwenye takwa ambayo yataka yaqini. Ndivyo vitu walivyofika hawa mabwana tunaowazungumza. Binadamu kwanza, kisha unasilimu, kwa sababu ya inna dina inda Allahi lislam. Dini nini? Dini na Islamu ni nini? Dini ni mwenendo wa maisha uliokamilika. Uislamu ni kujisalimisha kwa Mungu na kumtii. Kwa hivyo inna dina inda Allahi lislam ni aidha kwa hakika ama bila ya shaka mwenendo wa maisha uliokamilika kwa Mwenyezi Mungu ni kujisalimisha kwake na kumtii. Tunaposema kwa hakika dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu, huwa hujafasiri aya yenyewe. Sasa suala linalokuja, hawa mabwana tunawazungumza, ukitaka kumzungumza Sayyid Ali Khamenei, ukitaka kumzungumza Imam Ali, hawa wote wamfika kwenye yakini. Ndio kamwona Sayyid Khamenei amfika wakati mpaka watu wamuonesha njoo tukajifite kwenye handaki tumkuwekea, asema la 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 la, ni kama alikuwa shehisi, wakati wangu umefika. Na si kila mtu yuwapata ngaa hiyo ilham ya kuwa unaona hivi unavyojihisi kuisha wakati wako aga aga kabisa. Sasa wamuona ile hatua alizopiga kwenda kwenye watukufu waliomtangulia mpaka kwa Imam Khomeini, alafu abakie yeye na ushahidi wake aupate na mkewe na mke wa mwanawe na mjukuu wake, wote watangulie pamoja waondoke. Wewe waona ni daraja gani Mungu amekupa. Suala lililoko si kuwazungumza wao sana, sisi twajifunza nini kutokana na maisha yao. Wao tutawazungumza miaka tutakayokuwa hai. Hili tukio la kufunza nini? Kwa sababu sasa hivi darubini zote zililenga Shia. Darubini zote zililenga jamii ya Shia Ithna Asharia, tena hawa ambao wanaamini kwenye mambo yanayoambatana na Iran, hawa lazima tupambane nao. Kumzungumza Sayyid hayataki mchezo, na naomba Sheikh Rashid yuko hapa kwa hisani yako, semina siku 3 tuzungumze mustakbali wa jamii ya Shia Ithna Asharia, tuangalie tutaweza kuleta natija gani katika jamii, kwa sababu nimekaa nazungumza na vijana karibu sasa tunakwenda siku ya 20. Hawa wako hapa. Iko haja sana ya Shia Tanzania kuamka na kuondoka daraja walioko wende moja juu. Sayyid Khamenei mbali na kupigisha hatua, kwa sababu angalia mamlaka yalipoingia kwake, hatua gani Irani impiga kijamii, kidini, kiteknolojia. Sasa hivi Israel na Marekani hawaamini nguvu inayotoka Iran inatoka vipi na namna ya mpangilio wa kivita wamefaulu vipi kufika daraja ile. Na sasa hivi tukija hapa kwenye msikiti huu, amri iliyotoka kutoka kwa wakuu wa majeshi ni kuwa Trump, ukiingia Middle East ndege yako itakuwa ni kama mahali tunapiga target. Kwa hivyo Sayyid Khamenei ndiyo alizaliwa yeye tarehe 19 kama sikukosea, mwezi wa 4 mwaka 1939, na alikufa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026. Lakini ni muhimu kweli kuzungumza umri wake.
Ni muhimu kweli kuzungumza tarehe alizozaliwa na alizofariki. Muhimu amewacha kigezo gani katika jamii ya Shia ulimwenguni, na ilikuwa kuwaje Marekani na Israeli wakaona tumuue huyu kiongozi. Wajua Kiafrika ikiwa wamuogopa nyoka huwa wampiga kwenye mkia, wampiga kwenye kichwa. Nyoka kama wamcha na umemuona anakuja, unapigania kumpiga wapi? Kichwani au mkiani? Taban ni kichwani. Sasa kichwa cha Shia ndio kimepigwa. Mtu alioteza dori kubwa kwenye dini, iangalia ilivyosambaa Ushia. Mimi nilikuwa nasimamia kituo cha idhaa ya redio Mombasa, lakini ilikuwa kitu rahisi cha kuwafanya watu wasisikize ile idhaa. Ni kwa shekhe, wewe wasikiza idhaa ya Mashia. Ukishaambiwa hivyo usikizi tena, waogopa nyumbani kwako kufungua idhaa ile. Palitumika hikma gani watu wakawa wasikiza watu wa madhhabu yote? Nilitumia fikra ya kwamba hata Sunni ambaye wazungumza non-controversial issues, azungumza mambo ambayo hayaleti utata, mimi nitapiga darasa yake kwenye redio. Kwa hivyo kulikuwa na mashehe kina Ustadh Harith, watu wanasoma na kina Dr. Ahmad Khatibu hapa, nikawa napiga kanda zao. Sheikh Uthman Maalim hapa, nikawa napiga kanda zao. Nje wakapata tabu sana, ukimwambia mtu hii idhaa ya Shia asema mbona iwapiga Ustadh Harith, mbona iwampiga Sheikh Uthman Maalim kama ni Mashia. Kwa hivyo ikawa kuna mbio za kushindana na idhaa mbili, moja itwa Radio Rahma, moja itwa Radio Salam, ambayo hii moja ni ya Salafi, hii moja ni Tariqa. Hawa wote wakawa waicha sasa idhaa ile niliyokomea. Nasema hivi kwa sababu na mimi namwangalia Sayyid Ali Hussein Khamenei kama ni mtu sasa, unaona Marekani na Israeli wanajuta kwa nini wamemuua, kwa sababu sasa kuna wandazimu 999 ambao yule yule mmoja mliomuua ndio alikuwa akiweza kuwa control kama taratibuni. Sasa ashaondoka yule, wale ndio wampa straight notice kwa usipande ndege Trump ukaja Middle East tutakuua. Nayo hapa kwenye simu wamwambia ukipanda ndege ukiingia area ya Middle East ndege yako itakuwa ni shabaha yetu, tunalenga. Unaona ni ilani ya machezo hiyo. Na wale wamefikaje pale? Hizi silaha wanazounda, mmoja katika majenerali wa Irani wawaambia Amerika na Israeli kwa silaha tulizonazo twaweza pigana na wewe kila siku kwa muda wa miaka 10 non-stop. Silaha ambazo ziko 10 years consecutively tunaweza pigana na Marekani na Yahudi na hamtushindi. Kama mlikuwa mnaona ni mchezo, sasa sisi ndio tutasema vita visimame lini. Sasa mimi nasema na nyinyi vijana wengi, nyinyi ambao tumekutana mema, tushazungumza mengi, lakini naona vijana wengine wako hapa. Lipi la kufanywa tuweze kumdhibiti adui asitudhuru tu? Sisi hatutaki kumdhuru, lakini na sisi akitaka kutudhuru asiweze kutudhuru. Vita mnavyoviona viko Mashariki ya Kati ni vita vya silaha. Vita vilivyoko kwetu ni vita dhidi ya akili na mioyo yetu. Na hapa kwenu kuna hatari kubwa ya vita hivyo, kama hakujipanga tutashindwa. Nimewaambia Kibaha, vita vyenyewe ni muziki, filamu Na magazeti. Muziki mnaosikiza sio waliosikiza wazee wenu, sio kabisa. Sinema mnazoangalia sizo walizoangalia wazee wenu, na magazeti mnayosoma sio waliosoma wazee wenu. Wako watu wazima hapa, mimi nawaona. Muziki waliosikiza hawa Morogoro Jazz, Jamhuri Jazz, sijui Juhata, sijui Maquis du Zaire, sijui Marijani Rajabu, si nyimbo za matusi. Walikuwa wanapata ushauri hawa kuhusu familia, kuhusu kwenda shule, ukisoma mwisho faida utaiona. Nyinyi si hivyo. Nyinyi sasa mwaimbiwa tetema tetema, inawachekesha. Nyimbo mnazosikiza nyinyi sasa hamwezi sikiza na wazazi wenu. Wezi tia nyumbani, mzee atakwambia zima hiyo. Sinema mnazoangalia ndio majumba yanavunjika, lakini wale wamepanga kwamba tulenge vitu viwili. Wana lugha yao wanasema family instability na social instability. Vita vyote alivyokuwa anapigwa Sayyid Ali Hussein Khamenei ni kwa sababu alikuwa anakataa mfumo wa kimagharibi, anataka mfumo wa Kiislamu udhibiti nchi yake. Waarabu washakubali Jidda sasa kama night club, waimbaji wakubwa waja waimba, kama mtume atakasirika wao wanaona haina neno. Iran peke yake ndio imebaki kwamba itasimama hai, na ni mtu amepokea kutoka kwa Imam Khomeini, lakini amejua la, mimi nitashikilia, hamwezi, msione kwa sababu yule hayuko hapa mtaingia. No. Sasa mtu kama huyu utamzungumza kiasi gani ili utoke kwenye chumba cha hiyo wal asr innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wal asr si alasiri, na hapa kwa nyakati. Mungu anamwapia nani? Kuna Mungu mwingine? Anaapa kwa nyakati zilizopita, hizi tulizomo na zijazo, kwa mwanadamu yuko kwenye hasara. Lakini anawaambia ila aliyeamini, alafu kuna maneno ya kiunganishi wa amilu salihat, mpaka wewe unafanya amalu salih, kisha mahusiana kushikamana na haki, kisha mahusiana kusubiri, mwashajiishana kuhusu tukishaamini, alafu tuwe twatenda njema, kisha twashikana na haki, hatudhulumu hata mtu kama twamtukia, kisha twaamini kusubiri. Nini mikakati na mipango ambayo mnapanga nyinyi kama vijana, kwa sababu teknolojia itatumika? Angalia Iran mpaka sasa hivi teknolojia inatumika, na teknolojia ile huwezi kuwapiga. Nani ambaye anajua kwamba Iran mpaka sasa wanaopigana na Israeli na Marekani ni watoto wa kike? Jeshi halijaingia la angani, la ardhini, wala la kwenye maji. Wanapigana na watoto wa kike ambao ni kama cyber attack, wanatumia kompyuta kuwapiga wale, na wanapiga target kama inavyotakikana. Sisi tukisema na nyinyi tupaswa kuwa na vile vile mpango wa kupiga target. Kaulan sadida. Kaulan sadida, lugha nyepesi ni bullseye, unapiga pale panapotakikana. Na mimi nasema na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio walengwa. Mko tayari kwa vita ambavyo ni psychological na emotional, vita ambavyo mapigwa kwenye mabongo yenu na kwenye mioyo yenu. Mko tayari kuvidhibiti visiwadhuru, kwa sababu kuwadhuru nyinyi vinadhuru watoto wa kike, vikidhuru watoto wa kike vinadhuru uti wa mgongo wa jamii. Sayyid Ali Hussein Khamenei yeye amezuia vitu hivyo visipige wa Iran. Wako wachache ndio wale wanaona wanatumiwa na yule mtoto wa Shah, lakini hawawezi.
Kwa sababu wale wamewadhibiti. Ukifanya kesho tunafanya maandamano makubwa kuliko yenu. Nasema na nyinyi hivi kwa sababu na nyinyi yamewalenga. 29 Oktoba mnaona yale yaliyokuja kwenu. Waliokuja kuyabeza yale, kuyapika moto, si watu kutoka Kenya, NGO. Nawapa mfano sasa. Mnaona Tunisia ilikuwaje baada ya maandamano? Mnaona Egypt ilikuwaje baada ya maandamano? Mnaona Libya ilikuwaje baada ya maandamano? Je, nyinyi mnaona mnapenda kuwa vile? Mwenyezi Mungu aepushe mbali. Nasema na nyinyi kwa sababu nataka waamsha mabongo yenu, msichezewe na majarida, na nyumbani semeni na watu kwa lugha nyepesi, kwa sababu unamwona Mungu hikma yake anapomwambia Musa alayhi salam kwa nenda kwa Firauni, lakini sema naye maneno laini. Wewe wajifunza nini? Mungu alikuwa ameogopa Firauni? Mbona mwambia Musa nenda, lakini sema naye maneno laini? Alikuwa hajui kama Firauni ana moto na Musa. Tafadhalini, amkeni vijana, amsheni dada zenu majumbani na wazee wenu, semeni nao maneno laini waweze kuelewa kwamba sasa tunalengwa sisi. Kwanza wewe kama ni muumini wa Shia, fikra za Kishia, wewe chunga sana maisha yako. Na wazungu washafika kwenye, nimewaambia, nanotechnology, wanaingia kwenye mali patatu: preservative, sweetener na coloring. Unakunywa kinywaji lakini hujui kama kinakwenda kuathiri homoni zako, wanaita endocrine hormone disruptor, iko kwenye food and beverages. Iran wameweza kudhibiti vitu vile, huwezi kutia. Kwa nini wamedhibiti? Kwa sababu wametaasisisha maisha yao. Hapa ndipo ilipo sifa kubwa ya Sayyid Ali Husseini Khamenei. Khamenei amefaulu pakubwa kwenye kuwadhibiti wazungu wasiingie wakaharibu vijana wao. Ametaasisisha maisha. Baada ya Imam Khomeini kuondoka, yeye ameshughulika sana kwenye kutaasisisha maisha ya Wairani. Ana taasisi ambazo ni marejeo, ni reference point ya Wairani kujijua wao ni nani. Sisi twajijua sisi ni nani? Kwa unyenyekevu, heshima na taadhima. Sina muda mrefu nasema na nyinyi, lakini wale ambao nazungumza na nyinyi na mwanijua, mimi nawaambia wakati kama uko wa kuamka ni sasa. Ulimwengu hauendi mbio, unayekwenda mbio ni wewe. Ulimwengu uko pale pale. Tumekuja sisi, tutapita na wengine watakuja. Je, unapenda kuzungumzwa vizuri au vibaya? Nani ambaye atamzungumza Sayyid Ali Hussein Khamenei kwa ubaya mpaka awe ni adui na ni shetani? Munaweza kujipanga vipi? Kuna Epstein files zitawadhuru watoto wanaopotea, mnajua wanakwenda wapi. Tuamkeni, tuambie wakubwa zetu kwamba tutaasisishieni maisha yetu, institutionalize our lives, tuweze kuishi kama watu ambao wana hadhi katika jamii, watu ambao wanaheshimiwa katika jamii, na tuweze kujipanga ili vizazi vyetu vijavyo visipotee. Mwenyezi Mungu awajalie waliotangulia mbele za haki kama mashahid mahali pema palipo na wema peponi. Wakati wangu hauniruhusu, naweza kuambia salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh katika kusema kwangu. Kama nimekosea munisamehe, kama nimepata chagueni yale ambayo ni mazuri, fuateni yale, yatendeni kazi, mengine niombeni Mungu anielekeze njia inayofaa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu a'lam.